Huyo ni mwanangu Tingolingo. Tingolingo kama kawa.
MelloMashe49.
Ni kubaya. Wewe huku unaenda wapi? Tulia kwanza. Mbona kama una haraka?
Na haraka nyingi sana kwa sababu ya pesa.
Pesa, tulia kwanza, tulia kwanza tuongee.
Yeah, brother.
Mwanangu, na sasa hivi umejipata nini? Eh? Ngoma zinaitika.
Kuhusu swala la kujipata,
Eh.
ni wakati.
Eh.
Wakati ndio utaongea.
Eh.
Lakini kuna kujipata fulani hivi, si unajua ngozi inang'aa.
Mm. Ngozi inang'ang'a mjomba.
Yaani ile kuna kujipata huko kupo, lakini kuna zile akaunti imenona sasa.
Eh. Mm.
Unajua hilo swala linakuwa gumu. Akaunti, yani akaunti hiyo ina hela ambazo hazinaga kazi.
Sana.
Yaani je, akaunti yangu ishakuwa na hela ambayo hazina kazi.
Eh.
Nitakwambia nimejipata sana ndugu yangu.
Mimi nimekutafuta kwa sababu moja tu.
Yeah.
Juzi Instagram nimekuta umeposti pale numbers, uko juu ya jinako, sijui ni wasanii ambao ni wakubwa, upo juu yao.
Yeah.
Ile imekaaje mwanangu?
Unajua ni watu tu ambao wananizunguka na kunisupport na mashabiki, si unajua?
Eh. Eh.
Katika kila kitu unachokifanya unaambiwa wewe endelea kukifanya tu, yani endelea kukifanya, kuna siku kileta majibu.
Mm.
Majibu yako ndio yale pale umeyaona, kwa sababu mimi mwenyewe nimekutana nayo tu, nimeamka asubuhi, nimejikuta katika ranking za Boomplay Tanzania, nimekuwa kama wa namba 80 hivi.
Mm. Mm. Mm.
Umeona, ambapo kila siku zinatokaga chati zile.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa siku hiyo ambayo nilikuwa nimesikilizwa sana yani kuliko wasanii wengine unavyoona hapa wa Tanzania, mpaka nimefika kwenye namba.
Mm.
Na kuna siku nisha kufika hadi namba 50. Ila kuna siku nataka nifike pale namba 1. Ile namba 1 naona kuna Jay Melody pale. Jay Melody, hebu jiangalie, kuna siku nakuja kuchukua namba, alafu namba 2 akaga Diamond.
Utaumiza sana, utaumiza sana mwanangu.